Kinanisubiri ndani. Nimekimbia. Nakimbia. Kila ukimdanganya hivi, ah, baby hapana tupime. Hatari.
Na hivi hapa tu. Lakini una yule ambaye unahisi huyu ndio chanzo cha hili tatizo, yeye yuko wapi?
Yaani kwa kweli dokta, hata sijui nimepatia ugonjwa wapi. Mimi nilikuwa mjamzito. Kwenda kujipima sasa, nikaambiwa nayo. Sasa kwenye ujauzito pale ndo nikatumiaga dawa. Nilipojifungua tu zile dawa mimi nikaziacha mpaka wa leo. Mtoto wangu ana miaka 11 na hana maambukizi, hana chochote.
Uliziachia nini?
Mm? Ah, mi siziwezi dokta. Nilipokuwa na meza, nilipokuwa mjamzito ni yani naona kuanzia asubuhi mpaka jioni naona maruerue tu, yaani kichwa kinazunguka tu, siwezi hata kukaa, yani huwezi kabisa, ni kizunguzungu muda wote. Alafu pia moyo wangu hautaki hata kidogo kutumia zile dawa.
Inabidi turudie, moja imetoa negative, moja bado iko wiki.
Ati, turudie tena.
Lakini Lakini sio leo, lakini nimechoka, tupange siku kama utakuja kesho mchana au kesho kutwa, lakini naweza kupima huko. Ni vizuri ukaja asubuhi. Asubuhi tunaweza tukabadilisha namna.
Asubuhi kesho au lini?
Kesho Ijumaa ndo changamoto.
Ah, kesho ufanye kazi mpaka Jumamosi.
Kesho watu wa nje nafikiri mchana ndo nitawasaidia, so wametoka mbali na hoteli.
Kwa hiyo ipi ni ah, hii hapa.
Na hivi ndo vinakubalika nchini kwa watu wengi. Kwa hiyo.
Zipi?